Mimi naitwa Evans Malia, mchambuzi wa mpira StarTimes, mchambuzi anayeenda kuwakilisha StarTimes, ngoja samahani, kuonyesha michuano ya Bundesliga Beijing.
Watanzania mpaka sasa hivi kwa michuano ambayo italetwa kwa lugha ya Kiswahili kwa ligi kuu ya Bundesliga na Ligi 1, wategemee nini haswa ambao michuano hiyo nyinyi mtakuwa mnachambua kwa lugha ya Kiswahili?
Watanzania watapata mengi sana, ni kwa sababu tunaenda kuitangaza ligi ya Bundesliga kwa idhaa, kwa lugha la Kiswahili. Kwa hiyo wataweza kupata mbinu, tutaanza kuongea katika game preparation ambapo watu wengi wamezoea kufahamu katika lugha ya Kiingereza. Kuna vitu vingi huwa vinahitajika wakati unaenda kucheza mchezo. Kuna kitu kinaitwa mfumo, kuna mbinu, kuna ukomavu wa akili ambao watu wamezoea kwa wakisikia katika lugha ya Kiingereza mental strength. Kuna kitu kinaitwa ukomavu wa mwili ambao ni physical strength, ambapo ni vitu ambavyo vinahitajika katika game preparation. Watapata details nyingi kuhusu wachezaji, details nyingi kuhusu makocha, details kuhusu timu zinazoshiriki za Ujerumani ambazo ni timu 18. Watu wamezoea kuona timu 20 katika ligi tofauti, lakini Bundesliga ni timu 18 ndio ambazo zinashiriki, mbili zinashuka, mbili zinapanda.
Vipi kuhusu Ligi 1, ukubwa wa ligi ya Ligi 1 na investment ambayo imefanyika kwenye Ligi 1, jinsi unavyoona inaweza kaleta competition kwenye ligi zingine kwa sasa hivi? Jinsi tunavyoiona investment kubwa naona inafanyika kwa baadhi ya mamlaka ya juu ya Ligi 1 kuweza kuiwezesha ligi yao iweze kuwa kubwa. Je, hii ligi inaweza ikafikia kwenye ushindani kushindana na ligi zingine?
Mpira ni kuwekeza, na kama unawekeza lazima upate mafanikio, na hakuna kwa kuweza kukupa tu habari na kukujulisha. Timu ambazo nikiangalia zinazochukua Champions League, timu 70% zinazochukua Champions League ni timu ambazo zimewekeza katika timu zao. Na ninaangalia Ufaransa tayari wamewekeza, PSG wanawekeza, Monaco wanawekeza, na ninaona PSG kwa sasa katika misimu miwili mitatu, pamoja inatoka kwenye robo finali katika mashindano makubwa, lakini ni timu ambayo italeta competition kubwa, na ninaona kwamba ligi ya Ufaransa itaweza kupiga timu nyingine. Tayari tumeshaona zinaanza kusogea. Mara ya mwisho tuliona Monaco ikicheza mwaka 2002, 2003 msimu Champions League na Porto. Lakini baada ya hapo hatukuona tena timu ya Ufaransa ikiingia katika finali ya Champions League. Lakini nataka niwaambie tu kwamba katika misimu miwili mitatu minne ijayo tutaona timu za Ufaransa zikiingia finali.
Unaambia nini sasa waliojiunga wateja wa StarTimes?
Wakae mkao wa kula, soka limenoga, na kwa upande wa StarTimes wamejiweka sawa sawa. Ligi ya Ujerumani, ligi ya Ufaransa, fursa kwa wachezaji wa Tanzania. Tumeona wa West Africa wakicheza sana pale katika, lakini wa Tanzania hatuwaoni. Ujerumani, nchi ambayo imepata mafanikio makubwa katika kombe la dunia, nchi ambayo imepata mafanikio makubwa katika kombe la dunia, katika kombe la mabara la Ulaya. Ni nchi ambayo tunatakiwa Tanzania kujifunza, na sisi tufike kombe la dunia, na sisi tufike kombe la mataifa ya Afrika, tufanye vizuri.